Hali fulani inaogofya, inatisha,
Ya uoga ile.
si ndio?
Ni sahihi.
Ndio maana unaona hizi stories zinazokuja, tatizo sio wafanyakazi wa mochwari, sawa? Ni ile ishu nzima ya kifo, namna kinavyokuwa kinatisha, unajua, kwa sababu binadamu anapambana na uhai ili awe hai. Sasa wewe unafanya kazi kwenye sehemu ambayo umezungukwa ni maiti, Yaani kitu ambacho kinatisha kidogo.
Ndio.
Na tunasikia hadithi nyingi, wengine kama inawachanganya hivi, ingawa najua Rwegasira unaikwepa kwepa sana hiyo. Na wewe kwa sababu ni katekista huli kijiti, najua ganja huli.
Yaani ndo maana pale mwanzoni nilichelewa kujibu. Kuna baadhi ya maneno ndo kwanza nayasikia.
Wewe toka hapo bwana.
Kabisa.
Bangi hujai kuisikia?
Ndo maana mimi nikasema bangi. Ulivyosema kijiti.
Ganja kanifundisha huyu. Mambo ya kijiti kanifundisha huyu. Mambo ya kijiti kanifundisha huyu.
Rwegasira, hujawahi kusikia hata marehemu kapiga chafya?
Naam. Hapana. Hapana. Hapana.
Tunazisikia sana.
Hapana, hiyo ni nani, Ni hadithi.
Hadithi.
Ni kama tulivyosema, binadamu na kifo wamekuwa wakitokiana.
Lakini utuambie tu kwamba wewe hujawahi kusikia, lakini makosa ya kibinadamu ya mtu kukuwa declared amekufa akiwa bado hajakufa duniani yanatokea.
Hiyo wewe hujawahi kuisikia Rwegasira? Hata kwa kusoma kwenye habari sehemu kwamba mtu wamesema bwana mtu amefariki lakini bado yuko hai.
Amepelekwa mpaka kwenye chumba cha maiti.
Mimi nakumbuka tulipokuwa wapi? Kitu kama tulipokuwa shule Muhimbili.
Ndio.
Mwalimu alikuwa katika mifano yake. Mwalimu katika mifano yake alisema mnapokuwa mochwari jaribu kuwa makini na kazi yenu, kwa maana ya kwamba akawa anatolea mfano wa nchi kama sio Uganda ni Kenya, kwamba ilishawahi kutokea kitu kama hicho. Yaani na hiyo si, japokuwa sina uhakika kama tolea Kenya au Uganda au wapi, lakini mwalimu alitolea mfano akituwaza kama sisi wanafunzi kuwa makini na mambo kama hayo. Lakini mimi toka nimetoka kule nimeanza kazi, nimefanya kazi mpaka wa leo karibia huu mwaka wangu wa 6, sijaiga kukutana nacho wala kukiona.
Ile dawa uliyoitaja mwanzo, kiwango chake cha kumchoma, kuichoma maiti au kuchoma huu mwili, Ukiachilia mbali swala la umeshaambiwa itazikwa siku 3, 4, 5.
Formalin, Ndio. Ndio.
Sababu ya kifo inaweza pia ikawa ni sababu ya kiwango gani cha kuchoma, kwa sababu mtu mwingine amekufa kwa ajali mbaya sana.
Ndio.
Mwingine aliumwa, ameumwa muda mrefu sana. Mwingine vifo vina tofauti tofautiana.
Ndio.
Hiyo ikoje?
Hilo ni kweli, sababu ya kifo inaweza kuchangia aidha dawa ipungue au iongezeke kutokana na wewe mhudumu wa mochwari unavyokuwa unaona. Kwa mfano, mtu anaweza akawa amepata ajali ya majini na akaja kuonekana baada ya siku kama 3. Mwili wake unakuwa umebadilika. Si ndio? Na ndugu wanakuambia bwana, sisi huyu ndugu yetu tunaenda kumpumzisha Ndanda au ile mikoa ya mbalimbali.
Maana wanahitaji siku nyingine kadhaa.
Mpaka kufika siku ngapi? Siku 4. Sisi tunaenda kwa gari. Siku 4, siku 3. Kwa hiyo hapo lazima dawa izingatie hali ya mwili.
Hii dawa unachoma unampaka?
Hapana, dawa kwa watu wazima. Hii dawa unajua inawekwa kuanzia kwa vichanga mpaka kwa watu wazima. Watu wazima hatuchomi wala hatupaki. Labda tunatumia mishipa.
Kivipi?
Mishipa mnafanyaje?
Tunatumia mishipa kuwekea dawa.
Sio unachoma?
Si ndio kuchoma kwenyewe au?
Hapana, kuchoma ni ile unachoma labda kwenye part,
Kuna kuchoma sindano na kuna kuitafuta mishipa, lakini kwa kutumia sindano.
Okay.
Sisi tunatumia lugha kuchoma sisa, eh?
Nadhani yote sisi huku kwa uraiani inakuwa kama ni kuchoma.
Watu wengi wanadhania ni kuchoma, lakini sisi tunatafuta mishipa. Kuna mishipa maalum ambayo binadamu anayo inakuwa ni mikubwa. Mishipa mikubwa ndio tunayoitafuta. Tunatafuta ceiling, tunatafuta nani, kuna mashine ambazo tunazo maalum kwa ajili ya kuwekea dawa.
Rwegasira.
Naam.
Unaona unavyoongea?
Ndio.
Nesi wa kawaida
ndio
anatafuta mishipa ya mtu aliye hai.
Ndio. Ndio.
Wewe unatafuta mishipa.
Tena anamwambia kunja mkono.
Unaelewa eh? Brother, hapa wewe uko na maiti.
Ndio.
Tusaidie, unawezaje? Kwa sababu sisi shida yetu pia tujifundishe na watu wengine wafundishike.
Yaani kihisia.
Kihisia au mwenzetu kuna chuo kingine umepita cha pekee yako.
Rwegasira.
Naam.
Mtoto akizaliwa.
Ndio.
Kwa mfano nesi ambaye anahudumia kwenye wodi ya kina mama wajawazito.
Ndio, maternity ward.
Maternity ward.
Ndio.
Maanake mtoto akizaliwa kuna furaha inazunguka pale kwenye chumba.
Ndio.
Na yeye bila shaka na kama mtoa huduma za afya, naye kuna furaha inampata kutokana na ile moment iliyopo pale.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wewe unahudumu sehemu ambayo inahusisha huzuni.
Ndio.
Muda wote.
Muda wote.
Ndio.
Unawezaje?
Kumfanya
Unawezaje kuifanya kazi yako ile huzuni manake mtu hata akifiwa mara moja,
kufanya kazi yako na
ndio.
Yani manake kazi imeisha hiyo.
itaisha, itapita
Wewe kazi yako ya kila siku unadili na huzuni, huzuni, huzuni. Ama ukishazoea huzuni haikukuti, yani unaona kama vile unadili na mtu wa kawaida.
Hapana, kama binadamu lazima ule huzuni unakuja unapoona nani binadamu mwenzako ameondokewa na mpendwa wake, wengine baba, mama, watoto na nini na kadhalika.
Ndio.
Huzuni inakuwepo na inakutanda pia. Lakini kitu ambacho ninakishukuru ni kwamba sisi tumefundishwa pia saikolojia.
Okay.
Namna ya kulia na wanaolia.
Kwa sababu wewe unajua namfikiria DJ. Sawa. Kazi ya DJ kila siku ni shangwe. Sawa.
Ndio.
Yaani kazi yake inamfikisha sehemu ambako kuna shangwe. Sawa. Kama sisi unaona tuko tunapokuwa tuko tunafanya vipindi hivi. Sawa, of course tunapata, lakini wewe mbali ya zile maiti ni kwamba watu unaokutana nao wote wana huzuni.
Ndugu jamaa,
yani ndugu yani unawakabidhi mwili watu Wanalia.
wanalia.
Sawa. Na unajua kabisa Rwegasira kwamba huyu ndo alikuwa kichwa cha familia. Huyu mama ndo alikuwa kiongozi wa hii familia Au huyu ndiye mtoto pekee.
aliyebaki. Huyu mtoto pekee.
Umeona hiyo eh?
Ndio, Tunafanya kazi katika mazingira magumu ya hiyo. Kusema kweli ni kili kabisa kwamba kwa situation kama hizo ni mazingira magumu. Lakini mimi ninachoshukuru ni kwamba shule nilikosomea mimi wametufundisha saikolojia, namna ambavyo tunaweza kudili na watu wa namna hiyo. Wengine wanakuja hadi kuzimia, wanazimia.
Rwegasira, shule wakati unasoma ilikuwa hujaenda ku practice.
ndio Sawa.
Shule ulikuwa unasoma nadharia. Najua kuna mazingira mnaingizwa katika vyumba vya kuhifadhia maiti kama sehemu ya masomo. Lakini unaingia na kutoka mara moja. Sasa hivi umeingia kwenye maisha haya ya kazi.
Ndio.
Umeona? Kwa sababu tunakuuliza haya maswali.
Ndio.
Kwa sababu nataka kuamini kwa wenzetu huko kwingine ulikoendelea.
Ndio.
Kuna mambo mengi unajua Siza, eh? Kuna swala la watu wanakufikiria wewe. Kuna nchi nyingine unajua watu kama nyinyi mnafikiriwa. Nazungumzia aina ya mshahara, sijui kama sijui najua na I hope siongee kitu kibaya. Yani aina ya mshahara, si ndio?
Kwa sababu ya pia
hivi hivi Siza, nani alituambia sijui mfano rubani. Rubani masaa ya kupumzika anakuwa nayo ya kutosha eh?
Yes, kabisa.
Si ndio?
Na hata sehemu ya kupumzika.
Na hata issue za stress na nini. Maki ule mwehu anaweza akalikunja kushoto lile dude lile.
Na ishatokea unajua.
Akamwaga wote.
Kwenye historia ya aviation. Imeshatokea KP.
Yes. Umeona? Sasa mtu kama wewe mimi sikuchukulii poa Rwegasira.
Ndio.
Umenipata?
Ndio.
Tunakufanyaje? Tunakupeleka inavyotakiwa. Umeelewa eh?
Ndio.
Tunakuli yani na sizungumzii kwa mwajiri wako sasa hivi.
Ndio.
Nazungumzia kwa wote mnaofanya. Tunakulipa inavyotakiwa. Tunajua unachokipitia. Kuna msaada wa kihisia ambao kila baada ya muda unatakiwa kuopewa, wa kisaikolojia unapewa.
Hiyo hakuna.
Lakini kazi sio nyepesi.
Na kazi ni ngumu. Hiyo hakuna, na kazi ni ngumu. Kwa sababu na sisi kwanza, ndugu mwandishi, lazima ujue kwamba sisi watu wa mochari tunadharauliwa sana.
Ni kosa kubwa sana.
Tunadharauliwa sana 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 tena sana.
Na nani?
Na wote.
Hata sisi
waajiri wetu pamoja na wale ambao tunakuja kuchukua miili ya wapendwa wao.
wateja Kwa nini? Usianze kwanza, mwache kwanza mwajiri.
Ndio.
Kwa hawa wapendwa.
Kwa hawa ndugu. Ndugu wanatudharau kwa kitu kimoja. Ndugu mara nyingi wamekuwa hawaamini huduma zetu 100%.
Kivipi?
Kwa mfano, ndugu anataka ashuhudie wewe unavyomtreat mpendwa wake. Wakati tena hili nielimishe jamii kidogo au nifahamishe jamii kidogo kwamba mochwari ni sehemu iliyotengwa kwa ajili ya kuhifadhi na kutunza maiti. Kwa maana hiyo ni sehemu inayopokea magonjwa mengi kuliko sehemu yoyote ile ya hospitali.
Wacha bwana. Okay.
Hospitali ilivyotengwa ina vitengo. Tasema hiki ni kitengo cha kansa, hiki ni kitengo cha TB na kadhalika na kadhalika. Lakini ujue mochwari kinakuwa ni chumba hicho Kimoja.
kimoja.
Mtu anakufa wa TB analetwa mochwari. Mtu anakufa wa kansa analetwa mochwari. Na magonjwa mbalimbali wanaletwa wote mochwari. Sasa mimi kama mtaalamu ninajua namna ya kujikinga nikiwa kwenye eneo langu la kazi.
Lakini ni hatari sana.
Lakini ni hatari. Sasa wewe ndugu anakuja anakulazimisha wewe aingie mochwari akusimamie aone jinsi unavyokuwa unamwekea dawa mpendwa wake.
Hivi yeye anajua?
Unaona?
Pale pale Rwegasira.
Naam.
Ndugu hapo wasiwasi wake sasa unakuwa ni nini?
Okay.
Kama ameweza kuiamini hospitali na mgonjwa.
Ndio.
Iweje wewe na wasiwasi na ndugu ambaye tayari ameshapoteza maisha?
Hapo ndo nimekuambia kwamba tunadharaulika. Ana uwezo kumwamini daktari ambaye amempeleka mgonjwa wake theater na akakaa naye masaa 6 hajamaliza operation. Lakini wewe ambaye utaweka dawa kwenye mwili wa mpendwa wake kama lisali moja au mawili asikuamini.
Ulipokuwa wakati tunaanza mazungumzo, ulihitaji hii dawa ukanambia ukichomwa hii ndani ya muda mfupi watu wanaimba ule tutaonana tena ndugu, tutaonana tena.
naam, formalin,
Hiyo kwa mtu mzima.
Ndio nataka ni sumu kwa mtu aliye hai.
Yeah, formalin ni sumu kwa mtu aliye hai ikichomwa
kiwango chochote.
Kiwango chochote. Kiwango chochote.
Kwenye Rwegasira.
Naam.
Kitakwimu.
Ndio.
Unaweza ukawa na wastani tu, hata wastani.
Ndio.
Wa idadi ya miili ambayo umeshashughulika nayo tangu uanze hii kazi.
Miili ni mingi sana.
Maiti ambazo umeshadili nazo.
Maiti ambazo nimeshadili nazo ni nyingi sana.
Okay, unaweza ukakadiria?
Yani
umeshakutana na
kati ya 100 mpaka 500.
Yani nadhani naweza ikawa hata kwenye 500 inaweza kufika.
Na katika hii umeshawahi kukutana na unayoijua?
Wengi wote, wengi nishakutana nao. Na wajua.
Umeshawahi kuletewa unayoijua alafu hukujua kama amekufa?
Mara nyingi wale ambao nakuwa na wafahamu unakuta nataarifiwa na wengine wanakuja kwenye labda kwenye kazi yangu kwa maana kwamba tuna ndugu yetu atatuhudumia vizuri, atafanya hivi vitu kama hivi.
Hujawahi kupokea maiti ambayo unamjua lakini hukuwa umejua kama amekufa labda dakika chache au saa fulani au siku moja mbili tatu nyuma?
Nimewahi. Japokuwa wengi nakuwa nimepata taarifa, lakini hiyo unayoisema kaka, nimewahi.
Ilikuwaje?
Nimewahi na nilipata mshtuko kwa sababu huyo alikuwa ni mfanyakazi mwenzetu.
Tulikuwepo tukasikia kwamba mtu amekufa na asubuhi tulikuwa naye kazini, jambo ambalo lilinipain sana kama mfanyakazi kama nini, na ilikuwa kwa sababu tulikuwa naye kwenye mazingira ya kikazi.